Mikutano ya baada ya msimu wa baridi ya Benki ya Dunia na Shirika la Kimataifa la Fedha IMF inawaleta pamoja wakuu wa benki kuu na maafisa wengine wa kifedha kujadili masuala ya kimataifa ikiwemo makadirio ya uchumi wa dunia. Kenya inaendelea kukabiliwa na mzozo wa uchumi huku Rais William Ruto akisema hawezi kuchukua mkopo kulipa wafanyakazi. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pia na habari za afya hivi leo. Mikutano ya baada ya msimu wa baridi ya Benki ya Dunia na Shirika la Kimataifa la Fedha IMF imewaleta pamoja wakuu wa benki za mataifa, mawaziri wa fedha na maendeleo, wabunge, wakurugenzi na sekta binafsi, wawakilishi na mashirika ya kiraia na wasomi kujadiliana masuala ya kimataifa ikiwemo makadirio ya uchumi wa dunia, kutokomeza umaskini, maendeleo ya kiuchumi na ufanisi wa misaada. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Mikutano ya baada ya msimu wa baridi ya Benki ya Dunia na IMF inafanyika wiki hii mjini Washington, huku ajenda kabambe ya mageuzi na uchangishaji fedha inaweza ikagubikwa na changamoto kuhusu mfumuko wa bei, ongezeko la mivutano ya kisiasa katika maeneo mbalimbali ya dunia na uthabiti wa kifedha.
We see
Afueni inayotarajiwa sana, afueni thabiti, bado ni ndoto, mkurugenzi mkuu wa IMF Kristalina Georgieva amesema wakati wa majadiliano kwenye jukwaa na rais wa Benki ya Dunia David Malpass.
fragility.
What we are projecting for this year.
Kile tunachotarajia mwaka huu, licha ya ustahimilivu wa kushangaza wa matumizi ya wanunuzi nchini Marekani, barani Ulaya, licha ya hali kuwa bora baada ya China kufungua tena biashara, uchumi wa dunia utaendelea kuwa chini ya 3% kama tulivyotabiri awali mwaka huu. Na kinachotia wasiwasi zaidi, utaendelea kukaribia 3% katika miaka 5 ijayo.
Mfuko huo sasa unatarajia uchumi wa dunia kushuka chini ya 3% mwaka huu na kutozidi 3% katika nusu ya muongo ujao, utabiri wake wa chini kabisa wa muda wa kati tangu mwaka 1990. Karibu 90% ya nchi zenye uchumi mkubwa zitashuhudia uchumi unaosuasua mwaka huu, huku masoko yanayoimarika ya Asia yanatarajiwa kushuhudia ongezeko kubwa la pato la kiuchumi, India na China zikitabiriwa kuchangia nusu ya ukuaji wote, Georgieva amesema. Malpass na Georgieva watatumia mikutano ya baada ya msimu wa baridi mwaka huu kujaribu na kupiga hatua katika mageuzi ya urekebishaji wa madeni yaliyokwama.
It's important that there be more investment.
Ni muhimu kuwa na uwekezaji zaidi, uwekezaji katika biashara ndogo ndogo na katika biashara mpya, na hiyo inamaanisha uzalishaji wa mitaji. Wasiwasi tulionao kwa nchi zinazoendelea ni upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo kwa nchi nyingi zinazoendelea inaonekana kama ziko katika awamu ya kupunguza mitaji badala ya kupata mitaji mipya.
Like they're in a phase of decapitalization rather than recapitalization.
Kutakuwa pia mkutano Jumatano kushughulikia mahitaji ya kukarabati na kujenga upya Ukraine iliyoharibiwa na vita, huku Benki ya Dunia ikikadiria kuwa nchi hiyo inakabiliwa na upungufu wa ziada wa dola bilioni 11 mwaka huu. Mikutano hiyo ya baada ya msimu wa baridi inatoa pia fursa ya kupiga hatua katika ajenda kabambe inayoungwa mkono na Marekani kuifanyia marekebisho Benki ya Dunia ili iweze kujiandaa vyema kwa kukabiliana na masuala ya muda mrefu kama vile mabadiliko ya hali ya hewa. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen ameiambia AFP kwamba anatarajia nchi wanachama zitakubaliana kusahihisha taarifa ya jukumu la Benki ya Dunia ili kujumuisha ujenzi wa ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa, majanga, mizozo na udhaifu kwenye malengo yake makuu. Yellen amesema anatarajia pia makubaliano ya kuongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kifedha wa Benki ya Dunia ambao unaweza kuongeza dola bilioni 50 zaidi katika uwezo wa ziada wa kukopesha katika muongo ujao. Mabadiliko hayo huenda yakamwangukia rais ajaye wa Benki ya Dunia ili kuyatekeleza, huku Malpass akitarajiwa kumaliza mapema muhula wake ambao uligubikwa na wasiwasi juu ya msimamo wake kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na mkurugenzi mtendaji wa zamani wa kampuni ya Mastercard anayeungwa mkono na Marekani, Ajay Banga, ambaye ndiye mgombea pekee aliyependekezwa kuwania nafasi hiyo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali haiwezi kuchukua mikopo kuwalipa mishahara wafanyakazi wa umma hata pale ambapo jumuiya za wafanyakazi zikitishia kuitisha mgomo kupinga wafanyakazi kutolipwa mishahara ya mwezi Machi. Rais Ruto Amelaumu kucheleweshwa mishahara kutokana na deni kubwa la umma ambapo baadhi ya mikopo hiyo ikifikia muda wake wa kuanza kulipwa mwezi huu. Hata hivyo, amesema mishahara italipwa kwa kutumia fedha za kodi zilizokusanywa na mamlaka ya mapato. Jumuiya mbili kubwa za wafanyakazi zimetangaza kugoma wiki hii kama wanachama hao hawatalipwa mishahara. Akizungumza na vyombo vya habari vya ndani Jumatatu, mshauri mkuu wa rais wa masuala ya uchumi amesema kwamba mishahara italipwa mwishoni mwa mwezi, lakini alishauri serikali kupunguza matumizi mabaya ya fedha za umma. Deni la Kenya sasa linafikia asilimia 65 ya mapato ya taifa. Nchi inahitaji zaidi ya dola milioni 420 kwa mwezi ili kulipa mishahara na malipo ya uzeeni kwa wafanyakazi wa serikali. Hii inakuja wiki kadhaa baada ya Benki ya Dunia na Shirika la Kimataifa la Fedha kutoa maonyo katika nyakati tofauti kwamba nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara zilikuwa zinatumbukia katika mzozo mpya wa madeni, huku nchi nyingi ziko katika hatari ya kukumbwa na tatizo la madeni. David Monda ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha New York. Tunaungana naye kwa njia ya Skype. David Monda, Kenya imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa kiuchumi kwa muda sasa na kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kuwa suluhu ya haraka inaweza kuikwamua nchi hiyo katika mzozo huo haipo kwa sasa. Nini maoni yako kama mchambuzi?
Sifikirii suluhu ya haraka itakuja haraka, manake Kenya ina shida tatu kubwa. La kwanza ni kushuka kwa kiwango cha kodi kinachokusanywa na KRA, yani Kenya Revenue Authority. Cha pili ni hii mikopo ya Europe kwa wakati huu zinakuja tena kulipwa, kwa hivyo ni mzigo mwingine kwa serikali. Na la tatu ni kwamba mwezi ujao ndipo makampuni makubwa makubwa, mashirika ya kibinafsi yatalipa kodi zao za kifedha. Kwa hivyo hiyo changamoto iliyodhoofisha hali ya kiuchumi, lakini pia kumalizia hapo ni matumizi ya serikali pia yameenda juu, na kwa hivyo serikali imeshindwa kulipa wafanyikazi wake, pia ukiangazia pia na hizi changamoto zingine za kodi za Eurobond na pia za mashirika makampuni makubwa makubwa kutoweza kulipa kodi hadi mwezi ujao.
Yes, serikali ya Rais Ruto inatakiwa kufanya nini sasa kuhakikisha kwamba watu wanaondokana na ugumu wa hali ya maisha na kuwa katika mazingira yaliyo bora?
Nafikiria la kwanza ni kupunguza kiwango cha serikali kuu. Cha pili ni pengine kuongea na benki kuu na fadhili kutoka nje ili kuweza kuhakikisha kwamba mikopo hii muda wa kuilipa inaongezwa ili kuhakikishe zaidi uchumi. Na la tatu, kujaribu kuamsha uchumi, kujaribu kuhakikisha kwamba uchumi unazalisha zaidi ili dola ziweze kuingia, sarafu za dola ziweze kuingia kwa uchumi badala za kutoka. Kwa hivyo Kenya ikiwa inazalisha na inauza nje, basi dola, sarafu za nje zitaingia sana na uchumi tena utakuwa thabiti. Kwa hivyo inaashiria kwamba serikali itoe mwelekeo wa dharura kuweza kudhibiti hali hii mbaya ya kiuchumi.
Na swala la kuchelewesha mishahara kwa wafanyakazi wa umma limezua gumzo nchini humo. Rais amesema hawezi kukopa pesa kulipa mishahara. Je, hii ni sahihi?
Hiyo ni sahihi na hapo ni sawa, na ni kwamba kwa sababu serikali imepanuka. Sawa ya kwamba kuna serikali kuu na serikali ya majimbo, yani makaunti. Kwa hivyo matumizi ya serikali imeongezeka, manake kuna wafanyikazi wengi zaidi. Kwa hivyo huenda serikali kuu ikaamua kuweza kupunguza gharama ya mishahara hii kwa kufuta watu kazi, yani kuwapatia handshake ili waende nyumbani mbeleni, isiwe mzigo zaidi kwa serikali. Kwa hivyo nafikiria kwenda mbele, hali ya kiuchumi itaendelea kuwa ngumu kwa Wakenya, manake serikali iliyopita ilikopa zaidi na serikali hii pia imeshindwa kuongeza pato kutoka kodi na kutoka zile hela au zile wafadhili, zile hela ambazo zinatoka nje na uzalishaji kutoka Kenya ambao unaenda kwa mataifa ya kigeni.
Nikushukuru sana Profesa Monda kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Hadi wakati mwingine.
Na asante kunialika.
Shukran. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anayetembelea Somalia ameomba msaada mkubwa wa kimataifa kwa ajili ya nchi hiyo wakati inakabiliwa na ukame mbaya na uasi unaendelea wanamgambo wa Kiislamu. Guterres ambaye aliwasili katika mji mkuu wa Somalia Mogadishu mapema hivi leo alielezea safari yake kama ziara ya mshikamano.
The Somali people deserve the solidarity of
Watu wa Somalia wanastahili mshikamano wa jumuiya ya kimataifa. Wanahitaji kuzuia utapiamlo na kuhama makazi yao kuokoa maisha, kuepusha njaa, lakini pia kuweza kuzindua mchakato mpya wa utulivu na maendeleo nchini na kujenga uwezo wake wa kupigana na Al-Shabaab kwa ufanisi zaidi kuliko ilivyokuwa hivi majuzi.
capacities to fight Shabab with even more efficiency than in the recent past.
Somalia inakabiliwa na ukame mkubwa ambao umepelekea wengi kukumbwa na baa la njaa, wakati serikali ikijihusisha katika mashambulizi makubwa dhidi ya Al-Shabaab, kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda. Umoja wa Mataifa umeomba msaada zaidi ya dola bilioni 2.6 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu katika taifa hilo la pembe ya Africa lenye hali tete, lakini Guterres amesema mpaka sasa wamefanikiwa kupata ufadhili wa asilimia 15 tu. Misimu mitano mfululizo ya ukosefu wa mvua katika sehemu za Somalia pamoja na Kenya na Ethiopia zimepelekea kuwepo kwa janga baa la ukame katika miongo minne, hali inayosababisha vifo kwa mifugo na mazao na wanalazimisha takriban watu milioni 1.7 kuhama nyumba zao wakitafuta chakula na maji. Wakati tatizo la njaa halijatatuliwa nchini Somalia, Umoja wa Mataifa umesema takriban nusu ya wakazi wake watahitaji misaada ya kibinadamu mwaka huu, huku milioni 8.3 wakiwa wameathiriwa na ukame. Naam. White House imerejea wito wake wa hatua kuchukuliwa kudhibiti ghasia za bunduki baada ya polisi wa Louisville kusema mfanyakazi wa benki mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa na bunduki aliwapiga risasi na kuwaua wafanyakazi wenzake watano na kuwajeruhi watu wengine 9 katika eneo lake la kazi jana Jumatatu, wakati akichukua picha ya video moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii.
Once again, today, the president has called on Republicans in Congress.
Kwa mara nyingine tena leo, rais ametoa wito kwa Warepublican bungeni kufanya kazi pamoja na Wademokrat kuchukua hatua ya kupiga marufuku silaha za mashambulizi na zenye uwezo wa juu ili tuwe na uhifadhi salama wa silaha. Tunahitaji ukaguzi wa kina kwa mauzo yote ya bunduki.
These are common sense actions we can ask for and should be getting right now.
Na mshambuliaji aliuawa kwa risasi katika eneo la tukio, polisi wa Louisville walisema. Haijafahamika kama alipigwa risasi na polisi au alijiua mwenyewe. Tukio hilo la hivi karibuni kabisa kutokea kuhusu ushambuliaji wa mashambulizi ya risasi kwa watu wengi Marekani. Naendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hali ya usalama imeimarishwa mjini Belfast kabla ya rais wa Marekani Joe Biden kuwasili. Biden anatembelea Ireland Kaskazini katika maadhimisho ya miaka 25 ya makubaliano ya Ijumaa Kuu. Wakati makubaliano ya amani kwa kiasi kikubwa yamepelekea kumalizika miaka 30 ya uhasama, bunge la Ireland Kaskazini limekuwa katika hali ya utata kutoelewa kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu chama kikuu cha wafanyakazi kujiondoa serikalini kupinga kanuni za biashara baada ya Brexit kwa Ireland Kaskazini. Ikulu ya Marekani imesema Biden ataonyesha maendeleo makubwa yaliyofikiwa na kusisitiza uwezo wa kiuchumi wa Ireland Kaskazini. Mkataba uliohamasishwa na Marekani uliopelekewa wa Ireland wa Republican na makundi ya wanamgambo yenye utiifu kwa Uingereza kuweka silaha chini kwa kiasi kikubwa kukomesha ghasia zinazojulikana kama matatizo ambayo yalisababisha vifo kwa watu 3,600. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia upate habari zenye uhakika zaidi kutoka pembe yote ulimwenguni. Turukie taarifa nyingine ambapo makundi ya kiraia ya Sudan na utawala wa kijeshi wameshindwa kufikia siku ya mwisho iliyowekwa ya kuunda serikali ya pamoja ya mpito, huku kukiwa na kutoelewana kuhusu mageuzi ya usalama na masuala mengine. Kwa mujibu wa muda uliowekwa na pande zote, nafasi ya waziri mkuu mpya na nyadhifa nyingine zilitakiwa ziwe zimetangazwa leo. Siku moja ya mwisho imepita baada ya pande hizo kushindwa kutia saini makubaliano ya mwisho ya kipindi cha mpito kufuatia kutoelewana kuhusu kujumuisha kikosi cha msaada wa haraka RSF katika jeshi. Kamati ya pamoja kutoka kwenye jeshi la RSF ambazo zitakiwa kujadiliana masuala yenye ubishani zimeripotiwa kuahirisha mazungumzo kwa siku moja kwa ajili ya mashauriano zaidi. Tovuti ya Al Intibaha imeripoti. Jeshi la Sudan na RSF katika wiki za karibuni wamekuwa wakikusanya vikosi katika mji mkuu. Hii inafuatia mgawanyiko kati ya naibu kiongozi wa Sudan ambaye kamanda wa RSF Hamdan Dagalo ambaye anajulikana kama Hemeti na mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kuzua hofu ya malumbano kati ya jeshi na RSF. Na licha ya matatizo ya kiuchumi yaliyopo nchini, Waislamu nchini Sudan wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa utamaduni wa kushirikiana futari na wasafiri. Sidameh Ibrahim alizungumza na baadhi ya wakazi mjini Khartoum na kutuletea taarifa hii inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Magari yanapita karibu na mahala ambapo vijana wametandika mabusati kwa ajili ya sala. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mitaa ya Khartoum kila jioni kabla ya Waislamu kufungua na kufuturu. Wasudan kwa kawaida huwa wanaadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa utamaduni maalum, ikiwemo kuipamba mitaa pamoja na kuandaa chakula. Mkazi wa ujirani wa Eldaim, Shak Ahmed, anasema kwamba ni kawaida kwa wanaume kufungua kwenye mitaa.
وطبعا هي عادة من عاداتنا يعني انه دائما الافطار بتاع رمضان بيكون يعني خارج.
Ni moja ya tamaduni zetu kukusanyika mitaani kila siku wakati wa futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
وطبعا الهدف الاساسي من المسالة دي انه بالنسبة للناس اللي بيكونوا عابرين الطريق جاء الوقت بتاع شراب المويه، بدل ما الواحد يتلفت يمين شمال يلقى الناس هو قدامهم.
Lengo la utaratibu huu ni kula pamoja chakula na watu ambao huenda watashindwa kufika wanakokwenda kwa wakati. Huo ni utamaduni ambao umekuwepo kote Sudan kwa miongo mingi.
وطبعا هي عادة من العادات السودانية.
Sudan imeshuhudia miaka kadhaa ya hali ngumu ya kiuchumi. Baada ya mapinduzi ya 2021, misaada ya kimataifa kwa nchi hiyo ilisimamishwa na kuathiri sana bajeti ya taifa pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Baadhi ya wakazi wanasema kwamba hali ngumu ya kiuchumi inashuhudiwa hata mitaani. Wanasema kwamba ukosefu wa baadhi ya vyakula vikuu kama vile unga wa ngano unaotumika kutayarisha chakula maarufu cha Kiarabu kinachoitwa asida, pamoja na vyakula vingine ambavyo watu walikuwa wakivitegemea sana wakati wa Ramadhani.
اخواننا والله الاسعار بمناسبة رمضان كريم، الاسعار ماشية على زيادة والله.
Ni dhahiri kwamba bei zinaendelea kupanda, kila kitu kimepanda. Tunamshukuru Mola kwa kila kitu, ingawaje ni lazima tuendane na hali isiyokuwa na uhakika ya kiuchumi nchini ambayo imepelekea baadhi yetu kushindwa kumudu mahitaji yetu ya kila siku. Bei za nyama zimezingatiwa, ingawa za mboga hazijatupiwa jicho. Hatuna chaguo lingine ila kuwa na subira na kusaidiana kupitia ukarimu wetu kama watu wa Sudan.
الناس ما شاء الله يعني.
Licha ya changamoto zilizopo, mwezi mtukufu wa Ramadhani utaendelea kuwa maalum kwa watu wa Sudan ambao wameendelea kujitahidi kudumisha utamaduni wake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyo Sudan katika kipindi hiki cha Ramadhan. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Mkamiti Kibayasi anatuletea mengineyo Duniani Leo.
Mamia ya wakazi nchini Korea Kusini wamelazimika kukimbia moto wa msituni uliochochewa na upepo mkali ambao uliteketeza sehemu za mji wa pwani ya mashariki siku ya Jumanne na kuharibu darzeni ya nyumba. Zaidi ya wafanyakazi wa zimamoto 700 na magari 300 walikuwa katika eneo kupambana na moto ulioanzia mlimani katika sehemu ya kati ya Gangwon, kulingana na gavana wa jimbo la Gangwon Kim Jin-tae na wizara ya mambo ya ndani na usalama. Takriban nyumba 44 ziliharibiwa na zaidi ya wakazi 300 walihamishwa kwenda katika vituo ikiwemo eneo la michezo ya barafu na ukumbi wa mazoezi katika shule ya msingi. Hakukuwa na ripoti za haraka za majeruhi au vifo kulingana na wizara hiyo.
Ufilipino na Marekani zimezindua mazoezi yao makubwa ya pamoja ya kijeshi siku ya Jumanne, wakati washirika hao wa muda mrefu wakitafuta kukabiliana na kuongezeka kwa uthabiti wa China katika eneo hilo. Karibu wanajeshi 18,000 wanashiriki katika mazoezi ya kila mwaka yaliyopewa jina la Balikatan au bega kwa bega nchini Ufilipino, ambayo kwa mara ya kwanza yatajumuisha mazoezi ya moja kwa moja ndani ya South China Sea. Mazoezi hayo yanafuatia hitimisho la Jumatatu la operesheni ya kijeshi ya China ya siku tatu ambayo iliiga mashambulizi yaliyolengwa na kuzuiwa kwa Taiwan inayojitawala yenyewe kidemokrasia ambayo Beijing inaichukulia kwa sehemu ya eneo lake. Balikatan itajumuisha helikopta za kijeshi zinazotua kwenye kisiwa cha Ufilipino karibu na eneo la kaskazini katika kisiwa kikuu cha Luzon kilichopo kilomita 300 kutoka Taiwan. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa mazoezi hayo kufanyika chini ya utawala wa Rais Ferdinand Marcos ambaye ametaka kuimarisha uhusiano na Marekani baada ya mahusiano magumu wakati wa utawala wa Rodrigo Duterte. Vumbi nene likiambatana na mchanga umetokea katika mji mkuu wa China Beijing siku ya Jumanne na kuufunika mji huo. Takwimu ya ubora wa hali ya hewa katika jiji ilionyesha viwango vya uchafu mkubwa kulingana na tovuti ya kituo cha ufuatiliaji wa mazingira cha manispaa ya Beijing. Beijing ina dhoruba za kawaida za mchanga mwezi Machi na April kutokana na kuwa karibu na jangwa kubwa la Gobi. Mikoa kadhaa ikiwemo Shanxi, Shaanxi, Hebei, Shandong, Jiangsu, Anhui, Henan na Hubei, Inner Mongolia na jiji kuu la Shanghai itaathiriwa na dhoruba za mchanga likiambatana na uchafu hadi saa 2 asubuhi kwa saa za huko siku ya Jumatano, idara inayofuatilia hali ya hewa ilieleza.
Kama ilivyo ada yetu ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya, na hivi leo tunaangazia taarifa inayosema kwamba wagonjwa wa saratani wanaofanyiwa tiba ya mionzi chemotherapy, ambayo mara nyingi huwafanya kupoteza nywele, ikiwa ni moja ya athari ya tiba hizo. Mtaalamu wa urembo jijini Nairobi anawasaidia wagonjwa wa saratani kujithamini kwa kuwapatia mawigi ya bure na kuwaremba. Hadija Riami anasimulia hapa studio.
Watengeneza nywele katika saluni hii wanatumia utaalamu wao, wanayatengeneza mawigi ambayo mara nyingi yanaweza kuwa rahisi sana kubadili muonekano wa mtu. Lakini mawigi hayo ni kwa ajili ya kundi la wateja maalum, wagonjwa wa saratani. Mtaalamu wa urembo Diana Akech anaendesha saluni ambayo inawahudumia wanawake ambao wanapatiwa matibabu kwa magonjwa kama vile saratani ya matiti. Alitiwa hamasa kufanya hivi baada ya kumpoteza rafiki yake kwa ugonjwa wa saratani.
I like to
Ningependa kuwapa fursa ya pili, kama vile kujaribu kuwakumbusha namna walivyo wazuri, kwa sababu mara nyingine wanaathiriwa na hali yao ya kutojiamini.
They know they'll come out feeling fabulous and looking fabulous.
Anaendesha huduma hii kupitia shirika la hisani la kieneo la Pink Butterfly. Wanawake wanabadilishwa muonekano wao na hili hufanyika bila kuwatoza chochote. Lakini kuwasaidia ili wajihisi wanapendeza tena kuna kuja na hisia kubwa kwa Akech. Mara nyingine wateja hawafanikiwi, wanafariki.
Over the years, I've dealt with about 700 women.
Kwa miaka kadhaa nimewahudumia takriban wanawake 700.
So far, we've lost about
Nadhani mpaka hivi sasa tumewapoteza wanawake 200 au 300.
200-300 women, and it's not been easy because you tend to become very close to the survivors, they become friends.
Haikuwa rahisi kwa sababu kuna kawaida ya kuwa nao karibu sana na manusura.
Then when you hear you've lost a survivor, it really breaks your heart, and it's hard. It's really painful.
Kupoteza nywele sio tu kuna waathiri wagonjwa wenyewe, kunaweza kuwabadili watu wanavyowaona. Kwa wengine kupata mawigi au kurembeshwa kunawasaidia kukubalika zaidi katika jamii.
Before the treatment, I felt good when I go to the salon.
Kabla ya matibabu, nilijihisi vizuri wakati nilipokuwa nakwenda saluni.
I feel like I'm a complete woman.
Nilihisi ni mwanamke kamili.
But when I lost my hair,
Lakini wakati nilipoteza nywele zangu, sikutaka kwenda kwa kinyozi kwa sababu huko si mahala pangu.
I didn't feel like going to barber shop because I don't belong to that place.
Kwa hiyo, nilifika saluni na kupata hayo mawigi.
So I came to salon.
Nilijihisi tena kama wanawake wengine na nilijisikia vizuri na nilihisi ninahusika sehemu fulani.
I feel so comfortable and I feel like I belong to somewhere.
Njoki, mgonjwa wa saratani ya matiti, naye anaelezea hisia zake.
Saa zile nywele imekatika, sasa mtu akuangi na marafiki wanaanza kukuondokea wakikuonyeshania hivi sasa, angalia aligonjeka kansa na niona watu wanakutorokea. Lakini saa zile umetengenezwa vizuri, umewekwa wigi kwa kichwa, umekuwa tena smart, wanaanza kusema ah, ameanza kurudishia ile mwili yake sasa. Hata sasa ameshapo, sasa tena unaanza kupata marafiki.
Kwa mujibu wa Sitna Mwanzi, mtaalamu wa saratani mjini Nairobi, anasema kupoteza nywele kutokana na chemotherapy kunatokea ndani ya wiki 4 mpaka 6 za matibabu.
Not for all chemos, but for many of them.
Kimsingi nywele zinatoka si kwa chemotherapy zote, lakini kwa wengi wao nywele zitaanza kutoka ndani ya wiki 4 mpaka 6 wakati wa matibabu. Lakini matibabu ya chemotherapy yanapomalizika, nywele nazo zinaanza kuota tena ndani ya kipindi hicho cha wiki 4 mpaka 6. Kwa hiyo si hali ya kudumu, labda kama mtu ataendelea na chemotherapy kwa sababu huenda ugonjwa haukubaliani na matibabu.
Nchini Kenya, saratani inaelezewa inahusika na 7% ya vifo kila mwaka baada ya ugonjwa wa moyo na magonjwa ya kuambukiza, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kenya. Kenya ina rekodi ya kesi mpya 39,000 za saratani kila mwaka. Khadija Riami, VOA, Washington.
Taarifa ambayo inagusa kweli kweli, japo sio tiba kutoa mawigi kwa wagonjwa wa saratani, lakini ni jambo linalofurahisha na vile vile ni jambo ambalo linaweza kumrejeshea mtu tumaini akiona kwamba amerembeka tena. Basi tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo sekunde chache tu kutoka sasa atakuwa anaanza, tutakuwa na kipindi cha Kwa Undani. Mwenzetu Idi Ligongo atakuwa nahodha wa kipindi hiko. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Kesho kama kawaida ni kudokeze tu, mwenzetu BMJ Muridhi atakuwa akiangazia taarifa za teknolojia na biashara na kutuletea katika matangazo haya. Tembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, tukutane kule. Shukran na usiku mwema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.